Haleluya, habari za asubuhi. Ninawasalimu nguvu ya Omega, wana wa Mungu popote ulimwenguni mlipo, mnaoendelea kutufuatilia kupitia Haleluya TV. Asubuhi ya leo niliyesimama mbele yako naitwa Mwinjilisti Kalebu, ni mtoto wa kiroho wa Nabii SS Rolinga. Nami nimepata neema ya kutumika, nimepata kibali cha Roho Mtakatifu kusimama na kuongea na wewe katika asubuhi ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hii neema. Ninamshukuru baba yangu kwa kuniamini na kushukuru na wewe ambaye asubuhi ya leo unatumia muda wako kwa ajili ya kusikiliza na kufuatilia Haleluya TV. Ninakusalimu tena nguvu ya Omega. Basi tumshukuru Mungu ili tuendelee na kipindi chetu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii ya pekee iliyojaa neema, iliyojaa baraka, iliyojaa uweza na nguvu zako Roho Mtakatifu. Asante kwa kutupa kibali, asante kwa kutuamsha tukiwa salama, asante kwa kutupa pumzi ya uzima, asante kwa kutulinda kiroho na kimwili. Tunakushukuru kwa kuwa Bwana umetutendea mambo ya ajabu. Hatuna cha kukulipa zaidi ya kukushukuru. Asante kwa sababu siku yetu ya leo ni siku iliyojaa neema na baraka. Katika jina lako takatifu tunaomba uwepo wako na nguvu zako hata tunapoenda kukianza kipindi hichi. Nguvu zako na uwepo wako Roho Mtakatifu uendelee kunena, si kwa akili zetu, sio kwa mawazo yetu. Katika jina lako takatifu tumia ufahamu wangu Roho Mtakatifu, tumia kinywa changu, tumia mawazo, tumia mikono yangu, ili tunapoenda kukiwasilisha hili neno nisiyanene yaliyo ya kwangu, bali yako wewe Roho Mtakatifu, na yakamfikie na kumgusa kila mmoja. Katika jina la Yesu ninaomba na kukushukuru, amen. Somo letu asubuhi ya leo linasema ijue mipango miovu iliyopangwa juu yako gizani bila wewe kujua. Ijue mipango miovu iliyopangwa gizani, iliyopangwa juu yako gizani bila wewe kujua. Iko mipango mingi sana miovu, ziko hila nyingi sana za adui zinazopangwa, zinazotengenezwa wakati sisi tumelala, wakati sisi tumepumzika. Yuko adui, yeye ana kazi ya kupanga mipango miovu, ya kuandaa uharibifu juu yetu. Nataka tukumbushane tu asubuhi ya leo kwamba iko mipango mibaya ambayo adui ameipanga, iwe ni juu ya familia yako, iwe ni juu ya kazi yako, iwe ni juu ya huduma, iwe ni juu ya afya, iwe ni juu ya maono ulionayo. Iko mipango mingi miovu ambayo adui yeye ameipanga juu yako ili kukushambulia, kukutesa na zaidi kuachilia uharibifu katika maisha yako na kuiharibu siku yako. Lakini neema ya Mungu ni kubwa, ambayo imetupa neema, ambayo imetustahilisha, nasi tunaenda kuijua hiyo mipango miovu ili tuipangue, ili tuiharibu kila mipango miovu ambayo adui amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunazungumzia mipango miovu? Kwa nini tunazungumzia mipango miovu? Yako ama iko mipango mingi ya, ama yako mambo mengi mabaya ambayo adui zetu, iwe ni shetani mwenyewe, iwe ni mawakala yake, ama wowote wale wanaotumika kwenye upande ambao hawamchi Mungu, wanaoipanga na kuikusudia juu yetu. Hakuna mabaya yanakuja kwenye maisha yako bila kupangwa. Nataka kusema kwamba hakuna baya lolote au hakuna mabaya yoyote yanayokuja kwenye maisha yako bila kupangwa. Iwe ni aidha wewe umetenda dhambi ama kuna watu wameandaa juu yako, lakini yako mabaya ambayo yamepangwa na tena yamepangiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yanapopangiliwa Yanakusudiwa ili kuja kukudhoofisha, kukusambaratisha, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa neema na ametupa kuyajua haya na anatufunulia. Na ndiyo sababu katika somo hili tunahitaji uchukue hatua, tunahitaji uchukue hatua ili kuondoa mipango hiyo na hizo hila kabla mipango yao haijafanikishwa ama haijaonekana kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie neno kidogo linalotuongoza ili upate picha ya kwa nini tunasema iko mipango mibaya. Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 17. Alafu tutaangalia kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 33. Nasema ya kwamba kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 17 anasema, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Hakuna, kwa maana hakuna neno lililositirika. Kumbe yapo maneno yamesitirishwa, yamefichwa, ambayo ulikuwa huyajui. Iko mipango ambayo imepangwa kwa siri ambayo wewe ulikuwa huijui. Lakini mwinjili Luka anatuambia ya kwamba ambalo hakuna neno ambalo lilisitirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona katika habari hii ukisonga ukirudi kidogo mistari ya juu, anazungumzia kwa habari ya taa, kwamba taa ikiwashwa ni lazima iwekwe sehemu ya juu ili iangaze. Anasema utaiweka juu ya kilima ama juu ambako sehemu yoyote ya juu ili imulike sehemu, na inapomulika huwa inatoa mwanga eneo kubwa, na inapotoa eneo kubwa maana yake inaangaza sehemu kubwa. Lakini vile vile hiyo taa inaweza ikafichwa hapo ilipo, ikifunikwa ikiwekwa chini haitaweza kuangaza. Maana sisi tuliopo huku ni nuru ya ulimwengu. Sisi tuliomo humu tuliokoka ni nuru, lakini wako wabaya wanaotaka kutufunika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kibaya kama kuishi. Hakuna kitu kibaya kama kuishi na kudhani shetani hakufikirii na kukupangia hila. Hakuna kitu kibaya kuishi ukidhani kwamba shetani hakufikirii wala kukupangia hila wala mabaya yoyote. Wengine wanaweza wakaomba wakaanza kuona vitu vinatokea wakazani, ama wanaweza kuomba unapitia ndio hali ngumu zaidi, ukazani Mungu amekuacha. Huwezi ukajua kwamba aidha ulikuwa umefichwa, sasa ndio unapambana kutoka. Lakini ukifikiri kwamba shetani hakuwazii chochote, utakuwa umepotea. Shetani anatuwazia mabaya kila siku inayoitwa leo. Kwa maana shetani yeye ni baba wa uongo. Sifa yake yeye ni baba wa uongo, na kazi yake ni kuua, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kukuwazia mabaya, iwe ni kiafya, kindoa, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara, kwa watoto wako. Yeye ni kukuwazia mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kuwa sasa tunaenda kuvifichua, lazima uvijue. Tutapita sehemu haraka haraka tujue, na utakuwa ukiandika ama utakuwa ukifuatilia, na utakuwa unaona mipango ipi mibaya imepangwa. Sio tu kwetu sisi, hata kwa watumishi wa Mungu hiyo mipango mibaya inapangwa. Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kumbe kuna mambo makubwa na magumu tusiyoyajua, mambo ambayo huyajui ambayo makubwa magumu pamoja ambayo huyajui ni pamoja na mipango na hila na uharibifu wa shetani, ni pamoja na mauti, hila, mauti, magonjwa ambazo zimepangwa gizani na maadui ambazo wewe bado hujazijua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kurudia tena hiyo sehemu ya kwamba anasema kati ya mambo makubwa magumu ambayo sisi hatuyajui ni pamoja na kutojua mipango na hila za shetani na uharibifu na mauti zilizopangwa na maadui gizani. Wewe unaweza ukajizania uko salama, ukajizania kwamba uko safi, umeamka salama, lakini kumbe usiku kucha kulikuwa na watu wanatega mitego, wanakupangia mabaya, wanakupangia uovu, wanakupangia wanakutengenezea kuta za kiroho ili uweze kupata vizuizi mbalimbali usiweze kufanikiwa. Nataka kusema na mtu mmoja ambaye asubuhi ya leo anatufuatilia na ataendelea kutufuatilia na ataomba kwa imani kwamba hivyo vizuizi, hizo hila, hiyo mipango iliyopangwa gizani, Bwana anaenda kuitengua, Bwana anaenda kuipangua, Bwana anaenda kuiharibu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe wala usizani ya kwamba unahitaji usizani ya kwamba uko salama eneo uliopo. Usijizanie uko salama. Anasema jiangalie hapo ulipo, usije ukajizania uko salama. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo katika hatua mbalimbali tunaweza kuona kwamba kuna mipango na hila nyingi ambazo zimepangwa juu yetu na ambazo zinaenda ama zimetendeka tayari ili watu wabaya wasikufanyie mabaya. Ukitazama kuna mipango kama minne mitano hivi, lakini kwa uchache tutaisema mitatu. Tunaweza kuangalia kwa habari ya Danieli. Danieli alipangiwa hila na mfalme na wale mawaziri na wale makusudi yao yote kwa mfalme. Danieli alipangiwa mipango, na yeye kwa sababu alikuwa anamcha Mungu, kwa sababu ya kumcha Mungu maadui wakampangia mipango. Unaweza kusoma katika kitabu cha Danieli, naona yeye alipotengenezewa hiyo hila. Lakini pia tunaweza kuona Yesu mwenyewe, ama kabla ya Yesu tuangalie mipango iliyopangwa dhidi ya Paulo. Mtume Paulo anasema kuna watu zaidi ya 40 walipanga mipango mibaya gizani kwenye hila. Hao watu 40 walienda kwa kuhani huku wakiwa wamefunga na kuapa hadi wamuue Paulo. Wakasema sisi tumefunga. Unaweza tukasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 23, Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari ule wa 13 na 14. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 13, sura ya 23 mstari wa 13 na 14, anasema na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40, nao wakaenda kwa mkuu wa makuhani na wazee wakisema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Haleluya! Hizi ni hila. Yamkini kuna maadui wamekuzunguka, wameshafanya viapo mpaka watakuondoa sehemu hiyo ya biashara, mpaka watakutoa kazini, mpaka watavunja ndoa yako. Wanasema lazima huyu tumfanye asizae. Ziko hila zinaandaliwa, maadui wamejipanga, wanaomba, wamefunga kwenye ulimwengu wao. Wanasema huyu lazima watoto wake tuwaharibu. Haleluya! Kila hivyo vikao Bwana anaenda kuviharibu katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia tunaweza tukaona vikao vya hila ambavyo Yesu mwenyewe alifanyiwa. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 26 mstari wa kwanza hadi wa 5, unaona hila ambalo Yesu aliwekewa ili wamuue, ili akamatwe, ili wamuue. Wale wakuu wa masinagogi, Mafarisayo, wanapanga hila ili kumuua Yesu. Wewe ni nani ambaye unaweza ukajiona ziko hila zimeandaliwa juu yako, iko mipango iko imeandaliwa juu yako? Kwa hiyo ninataka kukusihi katika asubuhi ya leo, usisubiri ushambuliwe ndio uombe. Usisubiri mabaya ya kufike ndipo ujue kwamba kuna kumtafuta Mungu, kuna kupangua. Wakati wa amani, noa silaha zako. Wakati wa amani, noa silaha yako na zitumie. Wakati una amani, wakati ambao sasa hivi unajiona uko salama, andaa silaha zako zote za vita, ujue namna ya kupambana, uzitumie hizo silaha. Asubuhi ya leo andaa silaha yako, ujue namna ya kuitumia, ujue kutumia kisu kinatumika wakati gani, panga litatumika wakati gani, ninapokuwa na bastola nitatumia wakati gani, ninapokuwa na silaha kubwa zaidi ya bastola ninaitumia kwa wakati upi. Haleluya! Maana kila silaha inatumika kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukaenda kupambana na kundi la watu ukiwa umebeba kisu. Huwezi kwenda kupambana na mtu mmoja na wewe ukawa umebeba silaha inayopiga masafa ya mita 100 au 200, utamkosa adui yako. Ni lazima ujue silaha ipi inatumika wakati upi, silaha ipi inashambulia wakati upi. Bwana Yesu asifiwe. Na silaha zote zetu tulizopewa, anasema silaha zote tulizonazo zina nguvu hata ya kuangusha ngome. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoenda kupigana kila vita, ni lazima tujue adui yupo na anatuwazia mabaya. Yesu wakati nyota yake inaonekana, na Yusufu na Mariamu hawakujua kama kuna hila zinaendelea Herode, dhidi ya Herode, wakaoteshwa ndoto, akafunuliwa, wakamwepusha. Bwana Yesu asifiwe. Mipango iko mingi, hila ziko ni nyingi. Kuna watu hawaoni, ila mbele yao kuna mambo, kuna hila nyingi. Mbele yao kuna hatari na wazioni hizo hatari. Mbele yao kuna vikao vimekaa mahali, kuna mahali imeshatungwa sheria kwa ajili ya kuangamiza wao na hawajui. Kuna mambo makubwa magumu hawayajui, labda wao wamefunuliwa na Mungu. Lakini sasa ninataka kuomba na wewe, hiyo mipango na hizo hila tuziharibu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Tutafuatana na mimi asubuhi ya leo, tunaenda kupangua kila mipango mibaya, kila hila mbaya, kila mikakati mibaya, kila makusudio mabaya yaliyoandaliwa juu yako. Na neno linasema katika kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 15, anasema yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri la Bwana. Watu wote watakaokusanyana wataanguka mbele zako. Kila mipango na watu waliokusanyana juu yako ili kukufanyia mabaya, tunaenda kuwasambaratisha katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunapangua kila mipango mibaya, kila ila mbaya zilizoandaliwa juu ya watu wa Bwana, walioandaliwa familia zao, kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu kila mawazo mabaya, mikakati mibaya, vikao vyovyote vilivyokaa kuzimu, walivyokaa wachawi, waganga na washirikina, ninavipangua hivyo vikao kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaharibu kila mipango yenye hila, yenye kuharibu biashara, yenye kuharibu kazi, yenye kuharibu watoto, ninaipangua katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Maana umesema ya kwamba hakuna lolote itaweza kutendeka pasipo wewe kuliamuru. Leo ninaamuru kila mkakati mbaya ambao umeamuriwa juu ya hawa watu wote ambao wanaifuatilia Haleluya TV na familia zao, vilivyopangwa juu ya asubuhi yao, vilivyopangwa juu ya siku yao, ili kuwatenda kwa hila, ninaipangua hiyo mikakati katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, kila malengo mabaya ninayasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo, kila malengo waliolengwa kwa hila, waliolengwa kwa vikao, wakaandikiwa taarifa mbaya, wakatungiwa sheria, ninayapangua yote katika jina la Yesu. Ninayapangua yote katika jina la Yesu. Kila makusudio na dhamiri mbaya za uovu zilizosimamishwa juu yao ili wasione hatari iliyo mbele yao, kila hatari iliyowekwa mbele yao ninaipangua kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Kila upotovu, upofu uliopigwa wa macho, upofu kwenye ufahamu, upofu kwenye akili, upofu kwenye afya, upofu kwenye biashara, upofu kwenye eneo la kazi, ninaondoa hilo giza katika jina la Yesu Kristo. Hilo giza ninaliondosha katika jina la Yesu Kristo. Ninaliondosha katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichopangwa juu yao ninaking'oa kuanzia sasa. Ninang'oa kila roho za uharibifu, ninang'oa kila roho za mabaya, ninang'oa kila hila iliyotungwa juu yao kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Wewe ambaye hatari imeshaandaliwa juu yako, maana neno linasema kila shimo waliotuchimbia watatumbukia wao, nami ninawatumbukiza watesi wote. Mashimo yoyote kwenye ulimwengu wa roho walioyachimba, iwe ni makaburi, iwe ni mapango ya kuwaficha watu na mafanikio yao, hayo mashimo tunawazamisha maadui zetu katika jina la Yesu. Maadui waliopanga mabaya wakachimba mashimo, hayo mashimo tunawaingiza wao kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Kila nyavu zilizotegwa ambazo kuwanasa watu wa Mungu, hizo nyavu ziwanase hao waliokaa hivyo vikao na kuzitega katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mishale walioiandaa, iwe kwenye vyakula, iwe kwenye vinywaji, iwe kwenye usafiri wa umma, iwe kwenye magari binafsi, iwe barabarani watu wanapopita, hiyo mishale ili kuharibu maisha yao kupitia ajali, wacha ikawarudie wao mara saba katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kila mkakati wa mabaya na vikao vya mabaya vilivyokaa gizani, wacha Mungu akakuinulie mtu katikati yao atakayetoa siri. Wacha Mungu akainue mtu katikati yao atakayetoa siri. Wacha Mungu akainue mtu katikati yao atakayetoa siri. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaanza kuwafarakanisha au maadui wao kwa wao, waanze kugombana na kukatana mapanga wao kwa wao katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka mafarakano juu yao, waanze kufarakana wote wanaotukalia vikao vibaya, wote wanaoikalia familia yako vikao vibaya, wote wanaoikalia nyumba yako vikao vibaya, wote wanaoikalia biashara yako vikao vibaya, wote wanaokalia elimu ya watoto wako vikao vibaya, wote wanaokalia ndoa yako vikao vibaya. Ninawafarakanisha wao kwa wao katika jina la Yesu Kristo. Ninawafarakanisha wao kwa wao, waanze kugombana na waanze kusambaratishana wao kwa wao katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninawakabidhi siku ya leo ikawe mikononi mwako, ikawe siku ya amani. Asubuhi ya leo ikawe asubuhi ya baraka na asubuhi iliyojaa neema na furaha katika jina la Yesu. Na siku hii ya leo ikawe siku yenye heri nyingi, ikawe siku yenye heri nyingi, ikawe siku yenye heri nyingi, ikawe siku iliyojaa furaha, ikawe siku iliyojaa kicheko katika jina la Yesu Kristo. Ninabadilisha mabaya yote kuwa mema. Ninabadilisha uharibifu ukawe uzima. Ninaibadilisha hiyo mauti kuwa afya njema. Ninabadilisha hiyo mauti kuwa uzima. Ninabadilisha sasa umaskini kuwa utajiri. Ninabadilisha magonjwa kuwa uzima kwa jina la Yesu Kristo. Ninabadilisha waliposema ya kwamba watoto wao watakuwa wenye tabia mbaya, ndoa hii haitafanikiwa, kuwa ndoa yenye amani na furaha nyingi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Walisema huko kazini ya kwamba huyu atakuwa tu mtu wa kushushwa, atakuwa mtu wa kutengwa. Wacha Bwana amuinue na kumpa sehemu nzuri ambayo kila mtu ataona kazi yake katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo ulionekana kwa Danieli ulipomwokoa katika tanuri, katika tundu la simba, wacha Bwana ukaonekane kwa huyo mtu mmoja ambaye anafuatilia saizi katika jina la Yesu Kristo. Kama ulivyomwokoa Shadrach, Meshach na Abednego kwenye tanuri la moto, Bwana, na yale mabaya yakawarudia wale waliotunga, wacha Bwana ukafanye nao kwa mtu huyu mmoja, ukamwokoe kwenye hilo tanuri la moto, ukamwokoe kwenye hali ya kufukuzwa kazi, ukamwokoe kwenye hali ya kufilisika katika jina la Yesu Kristo. Ukamwokoe kwenye hiyo ndoa inayotaka kuvunjika, wacha Bwana ukaonekane katikati yake katika jina la Yesu Kristo. Naiombea watu hawa wote, ninawaombea watu hawa wote, wacha mkono wako Bwana, mkono wako wa kuume ukawafiche na kuwaatamia. Ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawazamisha ndani ya damu ya Yesu. Baba, ninawaficha watu hawa wote ndani ya damu ya Yesu, ndani ya kisima cha damu ya Yesu Kristo. Baba, wasionekane na ufalme wote wa giza, wala vikao vyovyote vya mabaya visiwapate watu wa Mungu. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen.